Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Mimi namshukuru sana Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Mimi kwa jina naitwa Agnes Richard. Jamani wapendwa, madhabahu hii inatisha sana. Maombi ya jana mimi nimefunguliwa wapendwa. Mimi wapendwa nilikuwa nimekataliwa, lakini nilipotoka mahali hapa watu walianza kunitafuta mimi.
Tuambie kiaje, watu walikuwa wamekukataa.
Ndio.
Mpenzi, mchumba, acha kabisa.
Ndio.
Yaani jana umekula raha. Yaani mama jana.
Hata watu kwenye maisha yangu ambao nishakuwa nao.
Vipi jana ilikuwaje?
Baba wewe amini zaidi wanakimbizana huko na
Sasa hivi wanakimbizana. Jamani, mtoto mzuri alikataliwa jana maombi. Jana akapata ndoa. Watoto wa humu ndani mna shida.
Mimi namshukuru sana Mungu. Madhabahu hii kwa kweli inafanya vitu vikubwa sana.
Amina.
Mtu wa Mungu, saluti baba.
Wewe mama, wewe jana utanisimulia vizuri. Madhabahu hii imewaleta waliomkataa. Jana kafunga ndoa.
Wamerejea sio kitoto.
Acha kabisa.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kweli amenipigania.
Na kapesa ukapata jana. Asema vyote. Sasa tumesimama kujimwaga, tushiriki na wewe furaha yako.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Acha mama, saluti.
Saluti baba, saluti kabisa.
Acha kabisa. Amina.
Namshukuru sana Mungu. Hata kama wengine bado hawajajibiwa mahali hapa, msikate tamaa. Hata ijalishi watu wanasema nini. Mungu yuko mahali hapa anajibu. Amina, asanteni sana.
Wafanye mchezo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Veronica Charles. Nina furaha kujiandaa kwa siku ya leo kutoa shuhuda.
Kwa nini? Utoe shuhuda.
Natoa shuhuda kidogo tu maana mlenga yupo.
Amina.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonijalia. Kaniheshimisha. Nilikuwa nikitembea barabarani najikuta niko mpweke. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii kaniinua. Pia namshukuru Mungu kwa majaribu yote aliyonipata na mpaka dakika hii nimesimama mbele ya madhabahu hii. Haleluya. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Baba kwa maombi yako. Baba kila akisimama madhabahuni huwa anasema wanafunzi nimeshawafundisha kuomba na kuombea mgonjwa.